Asante. Niombe shangazi sasa. Karibu shangazi. Bila shaka ni shangazi upande wa pili wa bi harusi wetu. Karibu sana kwa maiki. Nimekuita shangazi uweze kuzungumza na mashangazi wenzako, uzungumze na shangazi wako pia, kile ambacho kimekuleta hapa usiku wa leo uweze kukisema na shangazi akisikie. Tumalize zoezi hili, twende kwenye mkono wa pongezi. Karibu sana shangazi.
Asante, tumsifu Yesu Kristu. Mimi shangazi wa bi harusi mtarajiwa. Leo kama mnavyoona tunasherehekea hapa, manake tunamwaga binti yetu, na tunapomwaga tunategemea anaenda kwa hawa wageni wetu. Kwa hiyo hapa nataka niwasikilize wananiambia nini kuhusu hili.
Karibu.
Asante shangazi, tunashukuru sana. Sisi unaotuona hapa mbele ndio ambao tunapenda ua lako waridi ambao tumeshalichagua nyumbani kwenu. Kwa hiyo hatuna mengi zaidi, tumekuja na mzigo wetu kidogo ambao tunaweza kumpa mtoto wetu.
Je, shangazi uko tayari?
Kwa hiyo manake mnataka kuondoka naye leo leo?
Shangazi, ukiniruhusu mimi niko tayari kuondoka naye.
Sawa, nenda naye.
Asante.
Haya.
Ila shangazi, nakuomba sana unitunzie siku mbili tatu hizi, nitachukua binti yangu.
Sawa, niko tayari kumtunza, lakini huyu binti kama mnavyomuona anatunzwa kwa gharama. Kuna gharama ambazo zinatakiwa tumtunzie huyu binti. Chumba alichokuwa analala tumeshakipangisha. Sasa hivi chakula ambacho alikuwa anakula sisi tumeshajua yuko chini yenu. Kwa hiyo tunaomba gharama za kumtunzia siku mbili hizi.
Kwa gharama shangazi, wala tusijali, huyu ni mtoto wetu, tumemchagua si wenyewe, kwa hiyo sio na hofu na sisi.
Kata ruzuku. Yaani kata ruzuku.
Shangazi, naomba upokee kile nilicho nacho.
Shangazi sema inatosha haitoshi?
Haitoshi.
Haya, shangazi sema ukweli, inatosha haitoshi?
Haitoshi.
Shangazi kasema mpunga hautoshi bado hautoboi, yaani kwa siku mbili hautoboi.
Shangazi, haitoshi, wala usijali, wacha tujipige pige.
Anasema usijali, tuko pamoja. Haya, amerudi nyumbani kuongeza nguvu, atarudi tena.
Miaka imepita, unaombaga mtoto upati, vuta subira, maana yeye achelewi. Ona tazame mwanadamu, siku yako imekaribia.
Haya, shangazi karudi, asante.
Shangazi, nakuomba sana upokee kidogo tulicho nacho.
Ehe. Shangazi sema ukisikia vigelegele manake kimeeleweka. Makofi mengi kwa shangazi. Vigelegele ni ishara ya kwamba nimekubali na mambo limekwenda sawa sawa. Asante. Basi niombe sasa familia bwana harusi kwa ujumla wenu muweze kukabidhi shangazi hilo sanduku ambalo atalitumia kwa siku mbili tatu bi harusi wetu. Ninaamini huko ndani kuna kila kitu. Naomba familia bwana harusi wote mje sasa. Familia bwana harusi mtarajiwa wote mje na familia bi harusi wote mje tupate picha. Bi harusi naomba ukae. Bi harusi naomba ukae hapa. Haya, asante. Asante, asante. Naona tumekaa kiubalozi. Hebu tuchanganyike kwa maana tumeshakuwa ndugu sasa. Ninyi watu wa kutoka familia bwana harusi changanyika na familia upande wa pili. Yaani usisimame na mtu uliyekuja naye, simama na mtu ambaye hukuja naye. Tupate picha sasa. Aha. Changanyika, changanyika kama kachumbari tupate picha. Ndiyo baba. Yaani usisimame na mtu ambaye ulikuja naye. Simama na mtu ambaye humjui kabisa. Haya, tabasamu basi tupate picha. Sogeni karibu karibu.